Ni kutokea Zanzibar na huku ni Unguja Kusini, na tuko na mbunge hapa Mheshimiwa Wanu, na the way yeye ndio miongoni mwa viongozi wakubwa katika tamasha la Kizimkazi Festival, na tuliona hata mwaka jana lilifana sana, lakini pia tunaona tena mapokeo ya mwaka huu sio kawaida, mmejipanga vilivyo. Leo tunaona mmeweza kukutanisha baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga kwenye uwanja huu kwa ajili ya kusherehekea. Hebu tuambie mwaka huu mmeandaa surprise gani?
Surprise ziko nyingi. Kwa mfano zawadi imekuwa kubwa zaidi kuliko mwaka jana. Kuna fedha taslimu ambazo washindi watapata wote, wa kwanza na wa pili, lakini pia kuna zawadi mbalimbali za kama wachezaji bora na kipa bora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila tunavyozidi kusonga mbele, tamasha nalo linazidi kuwa kubwa na mambo yanazidi kuwa mazuri.
Okay. Mimi ningekupongeza sana kwa sababu mmeinvolve vitu vingi na ni siku kadhaa zinaenda mfululizo, na the way tunaona wasanii wengine wakiwa wana participate, lakini mpaka sasa hatujamuona Diamond Platinumz kwenye utambulisho, labda kuna surprise yoyote?
Mi nadhani ilibaki hivyo. Tusivunje ule utamu wa surprise za tamasha. Nadhani mambo mazuri yako mbele mengi sana. Mimi niwaambie tu wananchi wasikose, waje washuhudie mambo ambayo yatakuwepo.
So kwa mwaka huu nimeona fursa nyingi zimetangazwa, lakini sijajua pengine kwa mwakani labda mmejipanga vipi kama Kizimkazi Festival na Mwanamke Initiative Foundation ambayo inafanya vizuri pia.
Kwa kawaida kila siku, yani unajua unapofanya tamasha kama hivi unajifunza na baada ya tamasha ndo unajua sasa mwakani naweza kujipanga vipi. Kwa sisi kwetu kila siku tamasha limezidi kuwa kubwa. Kwa hiyo linavyokuwa kubwa na mambo yanazidi kuwa makubwa. Kwa hiyo naamini kwa mwakani litakuwa beta kuliko mwaka huu lilivyo sasa hivi.
So namna ya kushiriki katika matamasha, kwa sababu tumeambiwa pia kuna maonyesho pale, namna ya kushiriki, labda kuna kina mama ambao wako mikoani wanahitaji labda kuja kushiriki hapa Zanzibar, utaratibu ukoje kwa hizi siku chache zilizobaki?
Kwa hizi siku zilizobaki, kwa mfanyabiashara yote anaweza kuja kwa upande wa wafanyabiashara, lakini kuna kawaida kunakuwa kuna yale mabanda ya maonyesho ambao wanaweka biashara yale, huwa utaratibu wake unakuwa mapema, lakini kwa kawaida tamasha liko open to everyone. Hata mimi huwa napokea mialiko mingi sana kwamba watu wanataka kuja, lakini tamasha liko open kwa everyone. Kwa anayetaka kuparticipate aje, tamasha liko open, zimebaki siku 7, yani kesho ndo kick off. Kwa hiyo muda bado upo.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Salimia ni mabingwa wa Kizimkazi Festival.
Wote wa Kizimkazi au mmenunua sasa hivi?
Wote wetu hao.
Mbona sikia siwafahamu?
Hapo nikajengwa Makunduchi.
Kajengwa Makunduchi, kajengwa na Makunduchi.
Salimia ni mabingwa wa Kizimkazi Festival.
Wote wa Kizimkazi au mmenunua sasa hivi?
Wote wetu hao.
Mbona sikia siwafahamu?
Hapo nikajengwa Makunduchi.
Kajengwa Makunduchi, kajengwa na Makunduchi.